Hello, good evening and how are you ni? Eh? Natumai mumeshinda vizuri sana na mumekuwa na wakati mzuri. Wakati wa Mungu ndio always the best. You know, thing happen. And thing happen sometime very quickly. You know? Na kuna mavitu zingine kwa kweli zinapotendeka hakuna mtu huwa anajua zina happen aje ama zinaisha aje. Unaona, kama vile nimesema kwa hiyo video nyingine, mliambiwa mshuke na mi nagojea tu wenye kushuka washuke, maanake hii ni mambo ya mitandao, wanashuka wanapanda wengine. Okay, and that's why I'm saying things do happen and things do happen very quickly, very quickly. Hakuna mtu ana kipaji kama cha mwingine, kila mtu ana kipaji chake, unaona. Na kuna wengine niliona wana wivu kibao, yani wananitazama tu wanasema he, sijui nini sijui nini. Wacheni niwaambie, I am a wisdomic woman. Hey, but I can be crazy. Hey. And I can be as mad as I want. Yes, it is my life. Na mimi niliwaambia 2025, I am unapologetic. Iwe liwalo. I am unapologetic. Hiyo kizungu yenu hiyo. And na mimi huwa nawaambia si kuenda mashule sana, ila naelewa mambo mengi sana sana. Nashukuru Mungu kwa hiyo wisdom. And unajua there is sometime I say our way is the God is way is not our way, and our way not God is way. You know? So lately sijaweza kunini ku reply kwa your comments cause ninasoma. Hakuna comment mimi huwa sisomi. Comment zenyu zote pyu huwa ninasoma. Mara nyingi lazima nisome comment zote, ila sijaweza ku reply for every comment because pia inachukua muda, unasoma una reply, unasoma una reply. Huwa nina reply ambaye ninaona iko very serious and it need attention. Yes, you know. Lakini mimi nawaombea mazuri watu wote wa mitandao. Nawaombea mazuri. Okay, na kuna wengine wananiambia ati wewe kama ni spiritual woman. Yes, I am. Lakini huwa mimi si yule mtu ati ukinigonga hapa hivi ninakuwekea nina nini inaitwa aje ati nakuwekea hii nyingine sijui ichape sijui hivi sijui hivi, no. Mwenye anasema I'm a spiritual woman, one thing I am, and that is not a secret, I am. Lakini sina kanisa na wewe si mshirika wangu. Kwa hivyo mambo ya kuja kuniambia sijui mambo ya Bible sijui nini na nini, mimi huwa ninajiombea mimi mwenyewe. I thank God for that and I appreciate God because I believe in God 100 and okay 200%. I believe in God. I don't believe in anyone. I believe in God only. He is author and a publisher of my life. He is uncreated creator. So ukikuja hapo kunijaji ati sijui wewe ni spiritual woman, you should sijui do this, do this. Let me tell you, kila mtu ako na njia yake ya maisha yake. Unaona? So mimi sina kanisa, that is one thing. And the second thing, mimi huwa siendagi kanisani by the way, na mimi si mchawi, na mimi si muuaji. And huwa sihudhurii kanisa kabisa, kanitha. Huwa sihudhurii kanitha. Yes, unajua kuna huyu ambaye alisema ati sijui nimtumie mtu amuue. Mi si muuaji. Kasema pia nimtumie wachawi, ni mchawi, nimfanyie uchawi yeye. Mi si mchawi na hakuna siku nitaloga mtu Na sijawahi roga. Na sijaiua mtu na sitaua. Eh? So mimi nawaomba mnakuwa watu very patient. Unajua ile confession ya mtu, mtu ana confess mambo kama yake, nitumie mchawi aniloge. Haya, mchawi ameshakuja ashakuloga. Haya, nitumie mtu aniue. Huyo mtu atakuja na atakuua kwa sababu una confess only negativity. Sometimes ni vizuri unatoa maneno mazuri kwa mdomo yako. Eh? Na kuna wengine bado naona bado wanawika kule mtandaoni and mliona kama ile niliwaambia ninaweza waletea part 1, part 2 na part 3 mpaka part 5. I know a lot of things that you people doesn't know. Na nikawaambia mtu pia akiomba msamaha anasamehewa. Ila Senior David, you know yourself, umeomba msamaha kwa my WhatsApp. So hapo si mahali ambapo ulipo nidhalilisha. Ulinidhalilisha kwa mtandao wako. Na vile ulinidhalilisha kwa mtandao wako ukiwa na watu 1000 kwa nini, kwa direct camera, ni vyema pia hivyo hivyo uende hapo hivyo. Hata kama utakuwa na watu 2000, uambie you have sorted your problem with me. Eh? Uambie umesort mashida zetu tumesort pamoja kwa mitandao yetu, na hakuna hizo vitu ambazo ulienda kusema sema hapo hivyo. Juu maneno ambayo uliyatamka pale, kwanza kutamkia mtoto wangu maneno kama yale ulitamka, hao maneno mabaya sana. Ujue mimi siwezi nikakuwa mama yako, you are very grown up man. Na kitu moja watu wengi wanasahau, kwa mitandao hakuna watoto. I am only the one ambaye nilichoose kukua na ile respect ya kusema mtoto wetu ama mtoto wangu, my son, ama vitu kama hizo. Mimi sina na watu very old kama hawa kina Senior David ama hawa wengine. They cannot be my children. They are very grown. They are very grown. Otherwise, if I happen to be their mother, then labda nilizaliwa na wale kina old, old, old mother. Inaitagwa aje, grandmother. I'm a very young woman. Yes, but I prefer myself as a shosho, as you people mumenipatisha, na shosho ni jina ya heshima sana. Nashukuru sana. Ila kwa mitandao, kama kuna watoto, kuna wengine nimeona hapo comment like ati you should behave like your age. How do you know my age? Actually, nobody who know my age. I know my age by myself. Alafu ya pili, ati you should behave like your age because unabishana nao ni watoto wako. Watoto wangu. Nani mtoto? Mtoto ambaye anajua mpaka kunini, kusanitize watu. Mtoto ambaye anajua kusimama na microphone. Mtoto anajua hata kukimbishana huko kila mahali na watu, hata mabibi wa kwanza, wa pili, mpaka watatu. Hawa si watoto. Na mimi hata kijana wangu hajaoa. Hajaoa. Kijana wangu hajaoa. So mimi siwezi kakuwa mama yako. Na wenye nilisikia wanaomba chakula cause nimeona kuna mtu fulani ambaye amerudia, nini, watu wawili wamerudia mambo kama yale. Mimi si mama yenu na I can't be your mother. Okay? Na kama if that is what you felt so, and I have no problem with that. Lakini kuni disrespect ati wewe ni mama wa aina gani, that one pained me most. Mother, mama wa aina gani? Mi ni mtu nimejilelea watoto wangu nikiwa peke yangu. Hakuna mtu amenisaidia kulea watoto wangu. Though nimesaidiwa pia na nini, na government hapa. Unajua in Europe kuna wakati mwingi watoto wanaweza chukuliwa na nini, na foster home, something like that. So hao naweza saidiwa. Watoto wangu hawajai kuwa na baba. Hata mkiniona hivi, mimi ndio nilikataliwa. Sijakataana, ninakataliwagwa by the way. For your information, hiyo ni content by the way. Mimi huwa ndio ninakataliwa. So unaweza niombea nipate ndoa, nini, nyota ya ndoa. Na sijai by the way penda hata wanaume. Na mimi si lesbian.
So kuniombea nipate nyota ya ndoa na pia nipate nyota ya nini? Nyota pia ya kuwa na mwanaume, kwa sababu I have no even, sinaga hata ile haja yao kabisa. So mambo mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi sana. Na Senior David, najua pia utaona hii video. Nimeamua kunyamaza kwanza ushughulikie hiyo mambo yako. Ila umekuja kwa mitandao on live camera, mambo yako tu ni ya kuika pale, you need to sort, kwa sababu to sort this problem as early as possible. Lazima uambie watu wako umesort problem na mimi. Okay? Kwa sababu kama hiyo kwanza ya kuniambia ati labda niliwekelea ule mwanaume alinirape, hiyo ni vitu mbaya sana. Na ninaweza hata ukitaka, ukimaliza hii mission, naweza kupea hiyo kazi ufanye investigation. If you think you are very clever, naweza kupatia hiyo mission ufanye investigation mpaka upate huyu nani, baba ya mtoto wangu. Na ukifanya hivyo, na nilikupromise I will help you, hata kama ni gari nitakuwekea mafuta, kama hata utachukua mwezi moja, nitakuwekea gari mafuta, na kama unaenda mission na watu wako, nitakuwa hapo hivyo, nitakusaidia sana. Maanake wacha nikwambie, kijana yangu mdogo sana kukuliko. Yes, ni mdogo sana. Hana hata miaka ya kwako, so I cannot be your mother. No, I cannot, because he's younger than you. Lakini yeyote ambaye ako under 25, hawa ndio ninaweza hata nikaita watu kama watoto wangu, kama watoto wangu, but they are not my children. Like they can be kama mtoto wangu because they are under 25. Alright? So lakini mwenye amepita hapo 25 unakwenda na huko mbele, you cannot be my child. Maybe you are my brother. Hey, my brother ama my neighbor. Yes. Ni mimi nilikuwa tu na wa respect. Lakini kama respect yenyu imenini, mumejishusha mwenyewe, I cannot even respect anyone. Not you. No, nothing, and I cannot. Na mimi niliwaambia watu wangu YouTube inalipa, and I will not change my statement. YouTube huwa inalipa, and that is true. Na alijinenea by the way pia yeye mambo mengi, yani negative. Senior, kitu moja unakuwa nayo, uko na negativity kwa mdomo yako sana. Na hiyo negativity nilisikia ukisema nini kwamba YouTube yako karibu nini, karibu ishukwe jana ama nini, ulipigwa strike, you know? Uliomba hiyo mwenyewe. Na nilikwambia your life will be harder even than now. Eh? Juu ulisema nitafurahia sana hiyo YouTube yako ikipigwa, yani ikiangushwa. How? Uliniona kama mchawi, ukaniona kama nini, mtu mbaya, ukaniona kama inaitagwa aje? Eh? Muuaji, ukaniona kama mtu destroyer, mpaka ukajitadia hayo mambo yote, na hayo yote yatakufuata wewe mwenyewe. Hayo yote. You repent. Kama ulikuwa unaniita your mom, then you cannot talk to your mom like that. Na kama mimi uliona kama mimi ni mtu destroyer, ati naweza nitafurahia sana YouTube yako ikianguka. Let me tell you, never speak negativity from your mouth. Eh? So your mom atafurahia sana YouTube yako ikiangushwa. So your mom atafurahia sana ni mkutumia watu wakuue. So your mom atafurahia sana ni kutumia watu wakufanyia kiuchawi. So you need to think very well. And I didn't mean to come here actually to talk about this. Ni vile tu nimetoka kazi nikiwa nimechoka sana, na hii mwezi by the way ilikuwa ni mwezi yani nilikuwa nichukue yani ka muda tu kidogo nipumzike, niweze at least kurefresh and think what's the next programs. You know, there is a lot of content people can make. Juu nataka niachie hawa ma analysis ambao wajui kujipangusa mapua na nini, niwaachie hizo ma analysis and ma advice, cause maybe it is better than what I've been doing. And Nobody who appointed me and nobody who gave me that job. So I can still give myself another job, because I create job. I am not being created with the job. I created the job myself. Yes. The hobby and etc. I do by myself. Yes. Na niliwaambia, I am international. I'm not local. Okay? Na pia ingine nikawaambia, I'm a public figure. You know? I am a figure. I am a public. Hata nikiseeka. Hata mkiniona nimeseeka sijui nini na nini, but I am a public figure. Yes. Ni mimi ni shosho, but I know that I am aging, I'm aging grateful. Inaitwa graceful na grateful. I'm aging gracefully. I'm aging gracefully. Yes, so mara nyingi ni vizuri sana pia tunashukuru Mungu. Wakati una nini, yani at least yani watu wanakuita shosho na wewe unajua kweli wewe, yani you are aging so gracefully, so beautiful, so nice. Na mimi kwanza hii mwaka kwanza ndio taomba Mungu kabisa kwanza nipe ile grace. Unasikiaga ile grace, ile grace, hata mtu akikuangalia hivi anaona ukiwa under 18. No, sweet 16 they say. You know, it is possible because there is nothing that is impossible with God. And you know, hakuna kitu huwa hakina mwanzo na hakina mwisho. Kila kitu kinakuwaga na mwanzo wake na pia kinakuwaga na mwisho wake, si ndio? So anyway, watu wangu nina warombo tof wenye ambao watapanda, wataendelea kupanda ama nini, watapanda na waendelee kupanda na mimi 2025 because hakuna siku nitakuja hapa hivi ati nipake watu mafuta kwa sababu ni watu wazuri. Na pia ujue ukikuwa rafiki yangu, mimi huwaga sina siri, especially tukikosana. Mimi huwa sina siri. Siri mimi naweza nikaweka siri nyingi sana. Siri nyingi. Siri nyingi sana hamujajua hata leo hivi. Zangu nyingi na watu wengi hawajazijua hata sasa hivi. Nyingi sana. Lakini ikifika wakati kama ni hiyo wa kudhalilishwa, na if people they want to know the truth where it started like that, sana hapo mimi nitakuonyesha kila mahali mpaka ilianza kabisa kabisa. Huwaga sina uoga kwa sababu najua kuongea ukweli. Hiyo ndio kitu ambayo inakuwaga ya maana sana. Ndio kitu ambayo inakuwaga by the way ya maana sana, kwa sababu kukua mkweli ni muhimu sana. Na hakuna mtu kitu siku nitatetea mtu kama mi najua hiyo kitu ni mbaya ama hiyo kitu si mzuri. Lazima nitayasema vile yako mambo yako na vile hayo mambo yako hivyo. Anyway, na warombo tof sana. Mkuwe na nini usiku mwema. Hapa kwetu ni saa 5 kamili ya jioni. Ni ya jioni ama ni ya usiku? Ya usiku, saa 5 ya usiku. Mkuwe na usiku mwema, usiku mwalala, usiku mnono, usiku wa baraka. Mubarikiwe sana na Mungu aendelee kuwaonekania. Ni 2025 tumeanza mwaka by the way vizuri, lakini hii ni mwaka pia inaonekana ni mwaka wa baraka, lakini kuna vizuizi nyingi na kuna mambo mengi sana ambayo yatatokea. Mambo mengi. Mtu anaweza ona kama mwaka wa jana ulikuwa mwaka ambao uko na matatizo mengi, lakini huu mwaka ndio una matatizo mengi sana. Huu mwaka kwanza ndio kutatokea yani mambo mengi hata hujaiyaona. Mambo ya kimaajabu ya ajabu yatatokea. Mambo mengi itatokea, mambo ya kimaajabu ajabu. Ndio. So ni kumwomba Mungu na ukuwe na subira, na ukae mtu ambaye unaomba day and night. Manake it's only the prayer work And prayer does wonders, and prayer is everything. And if you really trust in God and you know who is God in your life, then trust in him all the time, every minute, every hour, and you will see the reward thereafter. Na uwe mnaombeana mambo mazuri, mambo mazuri. Manake niliona kuna wengi ambao wameniombea mabaya na ni mama analysis, na mimi ndio mwalimu wao. Sasa wanafunzi wameshakuwa wanafunzi. Niliona mnaniombea mabaya, lakini wacheni niwaambie na siwafichi. Maombi yenyu, it will go back to the sender. Back to the sender. Mliambiwa mshuke, shukeni tu, msiwe na wasiwasi, unsubscribe, there is no problem. And I told you, I don't mind how many people will remain on my channel. I don't mind if they will remain. Those who will remain, then no, they were not meant to go anywhere. And if they will go, they were not meant to be with the Shosho Wambo ama Mama Analyzer. They were not meant to be there. So if they go, bye bye. Na wawishia mazuri mahali mnaenda, unsubscribe and go. Juu sitaki nini, juu hii ni mwaka wa 2025. Ni mwaka ambayo itatendeka mambo mengi sana. And you will come and see. Mambo mengi sana nilimwambia senior, na hakuna kitu ambaye haijakuja kupass. Hata kuna hayo mambo ambaye nimemwambia hivi juzi juzi wakati alienda kunidhalilisha kwa mtandao wake akiwa na watu 1000. Kuna mambo itakuja na itatimia. Na mtaniambia mimi. Mtaniambia. Mimi si mchawi. Mimi ni mcha Mungu kabisa. Hata kama huwa ninakunywa tu vitu twangu, hizi si dhambi hii. Hii ni dawa. Aya, hii ni dawa hii. So mnaombea mtu mazuri juu unaweza ombea mtu mabaya na hiyo mabaya ikufuate na itakufuata ikiwa na nguvu sana. Juu kuna wengine nilisikia ati unaringa kwa sababu uko majuu. By the way, hapa majuu si kuletwa na mwanadamu. Mungu mwenyewe ndiye alinitengenezea njia. Na huwa ni kuna kitu moja nasema, kama mwanadamu angeliulizwa nibarikiwe, angesema la. Kama mwanadamu angeulizwa kama MK apande juu, angesema la. Angesema chochote. Hata watu wa nyumbani ambao tumesaliwa huko kijijini huko wangeulizwa wangesema la. Manake mimi nimetoka kwa familia dhaifu sana. Kwa familia ambayo mpaka kwenda mashule ama kuvaa viatu ilikuwa shida. So ukiniona niko hapa hivi, nina match mdomo wangu na vidole na nyele na manguo, si kusaliwa hivyo. Nilikuwa hata suruali lazima niifue usiku alafu niweze kuivaa kesho. Suruali moja all the year around, mpaka iraruke, mpaka iko na mashimo, na ni suruali ya ndani. Kama ni nguo unafaa mpaka unaweka viraka, unaweka unabandika viraka kwa sababu inabomoka na hauna nyingine. Kwa hivyo wivu yenu ya kunisikilia wivu kwa sababu ati unaringa uko majuu, mimi hata huwa siringagi. Mshaona nikiringa? Ninaringa kwa sababu I'm proud of myself. Na everything I have haijatoka kwa mchawi, imetoka kwa Mungu. I work so hard. Huwa ninafanya kazi sana usiku na mchana, na sijawahi hata siku moja kumuomba mtu. Na hata kama kuna mtu hapa mtandaoni, hata huwa ninaambia watu, hata si saa hizi naambia watu, mpaka kule nyuma, mpaka kwa mitandao yangu ilikuwa ya Twitter, hiyo nishatoa. Kwa mitandao yangu mpaka ya Facebook, kwa nini yote social media, niliambia mtu kama niko na deni yako, inua mkono hivi juu. Kama nina deni yako, juu mimi najua kama nina deni yako nitakulipa. Usiwe unanichukia bure kwa sababu nina deni yako. Okay? Na pia nikaambia watu, mimi hata kwenye ndoto mimi sina deni ya mtu.
Mimi hata kwenye nini, macho kwa macho, sina deni ya mtu. Deni mimi niko nayo ni ya banki, ni ya mortgage, kwa sababu niko na nyumba of course. Na hii nyumba ambayo mnaniambia, mwingine aliniambia ninalinga na sijui niko na nyumba na nini. Wacheni niwaambie niko na mortgage. Hiyo tu ndio deni naweza waambia niko nayo, lakini si ya wanadamu. Niko na deni ya banki mortgage ambaye lazima niilipie kwa miaka nyingi sana. So I have to also to survive. I have to work very hard. Huwa siishi maisha yangu tu bure. Hapana, I have to work very hard. Yes. So msiwe watu wenye wivu, watu ambaye wanaonea mtu wivu kwa sababu alienda majuu. By the way, niko majuu, yes, sikatai. Mnajua vile niliingia hapa. Na ukinisikiria wivu mahali huko kwanza, labda unaniambia ukiwa na nyumba ambayo inanyesha, utaishi hapo. Afadhali hata unionee vizuri. Mi najua kuna mtu na huyo mtu anaelewa. Ati alikuwa anasema ati unalinga kwa sababu uko majuu. Hey, hata huko nini sijui ati kazi pia huenda inaisha. Ati unalinga kwa sababu uko na gari. Yes, niko na gari. Of course, niko na gari, naendesha gari. Na nyumbani hakuna mtu mwingine ashanunua gari. Ni mimi wa kwanza wa kwanza. Ila sikujua hayo yote itatendeka, ila mapenzi ya Mungu mwenyewe ikatendeka. Kwa hivyo mimi najivunia kuwa mwanamke bomba ambaye amejimudu kimaisha. Nimekuwa house girl, niko mahali niko, and I am so glad I am where I am. So glory be to God. Na maombi yenyu mbaya, Mungu awarejeshe maradufu na dufu. Maombi yenyu mbaya, Mungu awakumbuke. Kwa sababu wengine labda huko kazi ya maid ambaye nilikuwa, unaombea mtu vibaya na huyo mtu huwezi ukamfikia. Hata ukijaribu kupanda hii mwaka yote huwezi ukanifikia mahali niko. Na ndio uko hapo unaniombea mabaya. Mwingine ukiniita shosho, yani hata ufanye aje, bibi yako hawezi kuwa mrembo kama mimi. Bibi yako hawezi kuwa mrembo kama mimi. Najua mimi ni mrembo. Ndio maana naitwa MK Malaika. Yes. So ukinitukana kwa nyumba yako ambayo iko na vitambaa huko nini kwa kama curtains nini around the wall, and then unanitukana shosho grandmother, imagine bibi yako hata hawezi kuwa mrembo kama mimi. Na pia bibi yako hawezi kuwa very hard working like me. I work by myself. Hakuna kitu, hata haka kakitu ninakunywa nimejinunulia mwenyewe. Hakuna mwanaume ameninunulia. Nimenunua mwenyewe. So I love and I love my life. Na hakuna kitu mimi huwa inanirudisha nyuma. So ombi mbaya hiyo ni kuishika hivi na kurejesha kwako. Yeah, just like that, and you will see it coming to pass. So you better pray, positively. Positively. Kwa sababu kuombea mtu mabaya ni mbaya sana. Na niwaambie kuna watu hapa hapa hivi pia Norway, na si wazungu, ni Waafrika kama mimi tu. And I can recall it very well. I can recall it very well, ni miaka ya nyuma pale nyuma. Miaka kama 7 hivi ambayo imeisha. Na nilishtuka sana manake I always mind my own business. Huwa always na find the opportunities zenye ninaweza ama mahobby, inaitwa opportunity ama hobby. I always find something I can do while I have a free. Kama leo hivi jana nimeshinda kazi mchana yote mzima, na leo pia nimeshinda kazi mchana yote mzima, na vile nimefungua hii YouTube, nimekuja nyumbani kapika chakula, na pia nikaweza sasa kusema hey, wacha kwanza niongee tu kidogo manake naye niko nyumbani leo. Kesho tena niko kazi mchana yote na usiku wote. Jumamosi pia, Friday, Sunday pia niko hivyo hivyo. So kuna pale nyuma, yani watu waliitana kwa sababu Mimi ni mchapakazi. Eh? Hata Mungu akiwa mbinguni huwa he is proud of me. Maanake pia Mungu anapenda watu ambao wanajituma. Yes. So waliungana Waafrika kama walikuwa watano sijui wa sita, na wakajifungia kwenye chumba moja. Sasa wakalifanya ile maombi. Wao hata si wachawi, walikuwa si wachawi, ni wenye wivu. Eh? Hii ni kitu ambayo ilitendeka. Waliungana pamoja, wakaomba, wakasema huyu malaika na wako hapa Europe, si hawako Afrika. Imagine nao pia wamebarikiwa, Mungu amewaleta hapa na ndege. Poleni, hata nimekunywa ile kakitu nasikia nimeanza kucheka cheka, lakini ni kakitu kazuri, ni dawa. So wakaungana wakiwa watu watano, wakaambiana, na huyu malaika mbona yeye amekuja kwa hii kaunti yetu, amepata kazi 100%, amenunua gari mpya. Wacha sasa ile ambayo mumesikia nimesema juzi, hiyo naye ni nyingine. Sasa hiyo kitu iliwaumiza sana, na wakasema wacheni tufanye hivi, tuungane pamoja, tufanye prayer fasting ndio tuweze kukemea, manake huyu msichana anaonekana ni wa Illuminati, anatumia maroho, anatumia manguvu za Illuminati, kwa sababu hawezi akafika hapa hivi kwa kaunti yetu. Hiyo ni miaka 7 imeisha, ameshanunua nyumba, amesha nini, hapana, hata si miaka 7, ni 8 hivi. Ameshanunua nyumba, ameshanunua gari mpya, amesha pia pata nini kazi 100% permanent. Na sisi tumekuwa kwa hii kijiji hiyo miaka yote na tujapata permanent. So they prayed, they prayed, they prayed a lot. Wakaomba, wakakemea, wakasema in the mighty name of Jesus, huyo malaika tunakemea mashetani yake, tunakemea maroho ya Illuminati. Na mimi hapo hivyo wanaomba, mimi niko kazini na chapa kazi. Mimi niko kazini naomba Mungu na mshukuru Mungu kwa vyote. Mimi sikujua kuna watu ambao wananiombea mabaya, manake wakati wote mimi naombea watu mazuri. Let me tell you what happened. Siku moja mimi naenda tu kwa sababu tuko kwenye town moja, tunaenda kukutana hivi, wanaanza kutoroka. Mimi nashindwa, he? Sasa mmoja wao katika wale watu wa sita, na walikuwa watu wa mama ni Waafrika, lakini wanaume wao bado walikuweko, ila hawakujiunga pale kwa maombi ya fasting. Now what they did, kweli walikuwa na maombi. Sasa mimi nikikutana na wao town, wanatoroka, wataki kukutana na mimi. Wakiniona pale mbele wanaanza kutoroka, wanatetemeka. He, nikasema kuna nini huku? Mmoja wao akajitokelesha na akaniambia, he, woi, aki mimi nitakwambia kitu manake ninakosa amani. Unajua tulijiunga na tukakuwa na kikundi cha prayer fasting, tulikuwa tunakuombea mabaya. Lakini mimi ninaona kuna kitu ambaye yani hakija kuwa sawa, kwa sababu wakati tumefanya hiyo maombi ya kufasti ndio tuku nini tufunja funje nini yani uchawi yako, ndio wakati mambo yetu imeharibika sana. Na mimi naomba tu nikwambie, tulikuwa maombi ya kufunga, tusamehee. Kamwambia, he? Watu nasema nini? Kamwambia nielezee, maanake hata mimi nilishikwa na mshangao, maanake sikujua kuna watu ambao wananiombea mabaya mahali fulani. Nikamwambia, lakini wacha nikwambie, usiwe na wasiwasi, mimi hakuna anayeniweza, maanake mimi ni wa Mungu. Mimi ni wa Mungu. Na kama mimi mwenyewe simtarajii mwingine mabaya, basi nyinyi ndio mtakuwa kwenye hatari. Mtakuwa kwenye hatari nyinyi wenyewe, wenyewe kwa wenyewe. Na akaniambia ni kweli. Sasa mimi sikuelewa kabla ya mmoja wao ajitokereshe. Unaona? Sorry, kabla mmoja wao ajitokereshe. Na kwa kweli hata leo hivi tunaongea, maisha yao haijai kuwa sawa. Na ni miaka mingi, hata gari hawajainunua, hawajainunua nyumba, hawajawahi hata, yani mafanikio iko nini. Na hapo hapo hata wakati wanasema hivyo, niko na hiyo tu nyumba moja na gari moja tu mpya. Na wakati wameenda wameomba hayo maombi mabaya, nianguke, nisiweze tena. Hapo hapo naye Mungu akanibariki na nyumba ngapi? Zingine mbili.
Akanibariki na magari zingine. Kwanza hata zingine nilikuwa napewa bure kwa sababu nilienda na nikaombea mtu fulani, na huyo mtu fulani akaniambia, mimi mtumishi wa Mungu nakubariki na gari. Mimi mwenyewe hata ndio nilikataa. Kwa hivyo usiwahi tarajia mmoja, yani mabaya kwa mtu. Usiwaiona kama mimi nina wivu. Nikikwambia una wivu, badilisha. Kwa hivyo mtu kuniambia mimi nina wivu, mimi najua mahali mtu ametoka na mimi najua mahali nimetoka. Kwa hivyo siwezi nikakuonea wivu. Na kuonea wivu ya nini? Siwezi nikakuonea wivu. Wivu ya nini sasa? Unaona hata hizi YouTube. Hii YouTube kila mtu anaanzia kule chini. Hakuna mtu anaanziaga kutoka zero, unasikia bado tayari ako 50, ako 100,000, ako 50,000. Hapana. Lazima uanzie pale kanini ka moja ka subscriber, labda wewe na familia yako unaenda hivyo 10,000, labda wewe na marafiki zako, maneighbor, watu wameweza kukuunga nini all over the world. Unafika kama vile mimi nimefikisha 20, I thank God, maanake mimi najua bado watashuka ambao wamebaki, labda wao watashuka 1000, lakini msijali. Mimi I promise before God, the God, the creator of heaven and earth, na mimi ninawa promise. Na ninawa promise. And I say this before my God, the creator of heaven and earth. Ikifika mwezi wa tano, mwezi wa tano nitakuwa already niko na 50,000 subscriber. Nataka watu washuke ambao wanashuka. Lakini mi nakwambia before my God who created me, mwezi wa tano na muandike hapo chini. Juu I think I said something like that in August na nikasema December nitakuwa na 50,000. But I know it was not possible because siku make content nini constantly, constantly. But I promise by the power of God, not by the power of demon, power of God, by the month of May nitakuwa na 50,000 subscriber. Yes. So uombe mabaya, ambia watu washuke mpaka yani mtu anaweka pale hivyo unsubscribe Malaika, unsubscribe Malaika kwa sababu Senior David yeye amewaambia hivyo. Wacheni niwaambie, Senior David sio Mungu. And I'm telling you, kama kuna Mungu ambaye yeye alimuumba na akampea subscriber ambayo wako naye, huyo huyo ndio Mungu tena wa malaika. Na Mungu wa malaika, he is a very nini, a very jealous God. He's a God of nini, signs and wonder. He will do me wonder. You will be even shocked you by yourself. Just trust me. By the month of May, na uandike hapo, this is a prophetic and I'm prophesying over my life. I will have a 50,000 subscriber. I will come even with the new, new content. Wacha hizi analyzer ambazo nimefungua kama nikiwa mwalimu, na nitawachia hawa wanafunzi waendelee nayo. Juu hiyo ni mimi kitu ambaye nilianzia, and I thank God for that. So you will see. Na mimi kitu yote nikianzia inakuwaga na power. Yes, inakuwaga na power. Why lie? Kwanza saa hizi nimekunywa kaka kitu nawaambia tu ukweli. Aka kitu nikakunywa hapa hivi, ninakuwaga na ukweli tu. Nika ukweli. Yani nika ukweli. By the way kanaitwa nini, Jägermeister. Ni kazuri sana. And so msiwe na wasiwasi. Kama ule anasikia kushuka ashuke, na ule anataka kukaa na mimi mwaka huu wa nini, mwaka huu wa ukweli, akae na mimi. Kwa sababu mambo inaenda kuwa mzuri, mambo inaenda kubadilika, mambo inaenda kuwa shwari shwari. Mambo inaenda kuwa yani sababa sababa. Yes. So simbarikiwe sana na Walombo Tof. Yani hata imefika 40 minute. Ilikuwa hata isifike hiyo 40 minute, lakini wakati wote mimi natoaga video ndefu ndefu. Sijui kutoa ka video kadogo manake naongeaga kama kasuku. Hata wengine walisema hapo hivyo, but niliwaambia mimi uniite chochote, any name, I am very happy with that, because one thing I know, mimi ni kasuku, which is very true. Mjue ukweli hiyo mimi ndio ninadili nayo. Ukiniambia mimi ni kasuku ni ukweli, ukweli kabisa 100%. Mimi nikiweza kuongea huwa sinyamazagi, huwa ninaongeaga mpaka mimi mwenyewe najisahau.
Yes, so hiyo ni ukweli kabisa. Lakini ukisema mambo ingine, mimi ni shosho, hiyo naweza katana na wewe, but shosho pia ni jina ya heshima. Namuombea mpaka wanangu waweze kuoa, nipate wajukuu wangu, yani wajukuu wa damu yangu. I will be so happy. Mi najua ninaitwa shosho na watoto yani wa mayatima ambayo nimelea mimi mwenyewe, but watoto yani wa damu yangu wakishazaliwa, yani mimi niwaite nini, yani waniite shosho. I'm telling you, hata mtakuwa mkiwaona hapa hivi na shosho yao hapa hivi, I will be so glad. Woo! Yani imagine nikiitwa shosho, na tutoto twangu nikituweke hapa hivi nituambie baby, I will be happy. Anyway, na walombo tof, usiku mwema.